Payslips.
Mtazamaji, tukiyatafakari ya matozo kwenye mishahara ya walimu, mwanahabari wetu Akida Kasim ametangamana na wazazi kutoka sehemu tofauti hapa nchini akitaka kujua hali yao na hisia zao kuhusu mustakabali wa elimu, ikizingatiwa kwamba juma hili baadhi ya walimu wakuu walilazimika kufunga shule mapema kutokana na uhaba wa fedha za kugharamia mahitaji ya walimu. Tuungane na mwanahabari Akida Kasim kwa mengi zaidi. Akida.
Naam, bila shaka Zubeda, niko katikati mwa jiji la Nairobi ambapo naungana na baadhi ya wananchi waweze kutuelezea hisia zao kuhusu mustakabali wa elimu humu nchini.
Maoni yangu ni wakitoa hii free education, wazazi wengi wataumia cause most of the parents hawana kazi. So wakisema watoe hii free education kama sahii hii CBC, watakuwa wameumiza wazazi wengi cause hawana kazi, na si unaona venye uchumi saa hii iko juu.
Kwa kauli ya John Mbadi anasema kwamba hakuna pesa ya kufadhili elimu, na president wetu Ruto anakuja kutuambia yani kitu yake ya kwanza, yani kwa ile agenda yake elimu ameweka kitu ya kwanza. Sasa sijui gani ndio gani, kuna communication haiendi through kati yao wawili, haiendi poa. Yangu ni hayo tu.
The state of education right now in Kenya, it's going in a deteriorate kwa sababu I would have said the parliament ndo iko na the role of making the country's education stable, because you'll find there is presidential bursary, governor's bursary, MP, all the way to MCA. If we would have consolidated these whole funds na tufungue to account for each and every student, pupil, and never tu anakiingia shule anawekewa account yake. It's all about numbers. Awekewe pesa kwa account yake. I think it will solve the problem in terms of education.
Ruto, kwanza tulikuchagua ukapata hii mambo ya free education kama inaendelea. So wewe umekuja tena unataka kuitoa. Kwa nini uitoe? Na venye maisha imekuwa ni ngumu sana. Unaona? Watu wana struggle saa hizi. Kama venye watu bado wanasaidiwa kulipa school fees na wana struggle. Na sasa ukiitoa itakuwaje? So gava haifanyi fiti. Minister wa education, hebu kaa chini kwanza kabla huja make decision na hii gava yenyu hii. Kwa sababu sisi kitu kwanza yenye tunataka kwanza kuhakikisha kwamba Wakenya watoto wetu wamepata elimu.
It's unfortunate as a country we had to get here. This is indeed a violation of our constitutional right to get access to free education, and also it's watering down the key achievement of our previous president. And also we are looking at it in terms of it being a right, it's a sabotage to our constitutional rights.
Education being one of the pillars of our economy, our health and others to mention, but just a few. I think that things to do with education and health should be given free by the government.
Hii Kenya hakuna shule ya bure na haijawahi kuwa bure kabisa, kwa sababu ukiangalia wazazi kila siku wanalipa pesa, na hata ukimaliza shule hakuna kazi Kenya. Inanibidi kama mimi nimesoma nimefika form 4, but juu ya kukosa kazi nimekuwa nikizunguka kwa mahoteli nikitafuta, lakini sijapata. Imefika to such an extent yenye inanibidi nitafute passport ili niende kama country za nje kama Saudi Arabia, Dubai, ndio mahali kazi inapatikana.
Free education tuseme imetusaidia watu wengi sana, ama hata kama si free, venye gava imekuwa ikilipa a better portion of the money yenye inatumika kwa education, imekuwa ikisaidia watu kama sisi wenye tumetoka place kama Kayole, Mathare, hizo places zenye watu wajiwezi. So inakuwa heartbreaking sana nikisikia politicians wakisema hawawezi punguza, as in hawawezi gharamikia education, na in the real sense the other governments zimekuwa zikifanya their part.
Education is the only tool a poor man can use to raise up. So for me, what I want the government to look into, because tunaambiwa kuna kuanga na presidential fund ya kufund education, kuna kuanga na CDF, kuna ya women rep, kuna MCA, kuna governor. You get these all seats.
All elected seats have got a fund for education. So according to what the Minister of Finance was saying, it was true in some point. So let this fund come together and let them make education free for all, without going to apply for governor, going to apply to the MP, going to apply to the president. Kwanza, this presidential fund inaendanga kwa kina nani?
Naam, bila shaka hao yamekuwa ni maoni tu na hisia mseto kutoka kwa wakaazi mbalimbali. Kutoka kwangu sina la ziada, narudisha usukani kwako studio Zubeda.
Naam, hisia.